Kituo cha kijamii cha Talanta na Kandanda Afrika maarufu TAFA ni kivutio cha watoto kati ya umri wa miaka 5 na 19 katika kijiji cha Kasarani, eneo bunge la Gilgil, kaunti ya Nakuru. Mwanzilishi wa kituo cha TAFA na mkurugenzi wa michezo Sami Kamau anaeleza kuwa lengo la kuasisi shirika hili mwaka 2019 lilikuwa kudhibiti mambo mui katika jamii yanayoibuka kwenye misingi ya kukosa elimu, matumizi ya mihadarati na mimba na ndoa za udogoni kupitia kukuza talanta ya kandanda, stadi za kompyuta, hamasa ya kazi maisha na elimu ya dini.
After training children, they go home. But we saw there was a gap whereby we needed to bring these children together, mold them, their character, and put them now in another level where it's not just about football. When you put these kids busy in the field, when you bring them here for mentorship, when you guide them on how to have their career done well, I think that's an area where you are preventing or you are making sure that these kids are following the right direction.
Mbali na kutoa mafunzo ya kabumbu, Kamau anasimulia shirika hili hutumia kandanda kama chambo cha kuvutia watoto kujumuika pamoja ili watimize malengo yao yenye mihimili ya kutia fora katika elimu, uimarishaji talanta na kutoa ushauri wa masuala ya maisha.
And I can tell you, we have transformed many youths because we used to have many children not going to school. But after starting TAFA, you'll find most of them, they want to play football. But our motto was no school, no football. So through that motto, many of them found themselves going to school. People started wondering which academy is this that is having very talented footballers. And that's now when we started having people wanting to help us, because we used to train without shoes, that's the boots, without attires, that's the jerseys. And we started now from there creating something that right now is marvelous.
Alipoanza kituo hiki, watoto walihitajika kutoa angalau shilingi 20 kuwezesha ziara za michezo na kununua nyenzo tofauti zinazohitajika katika mazoezi ya kandanda. Kadhalika, ili kuwavutia zaidi, watoto hawa hulishwa makopo ya uji kila siku kupitia msaada wa mashirika tofauti, ambapo wanafunzi waliohitimu kidato cha nne kama Eunice Kerubo hujitolea kuwaandalia.
Here, being one of the member in TAFA, I'm acting as the team doctor of the team, and also here in TAFA, we have that program of cooking porridge for pupils. And since we don't have the girl here who used to be here, I'm the one who do cook porridge and also do some cleanliness in this hall. Yeah.
For example, if we need balls, somebody can buy a ball. If we need jerseys, somebody say, I'm going to buy jerseys, I can decide to buy jerseys. If we need maybe training gears like the goal post, the portable goal post, the nets, we have people who offer to do that. And by doing that one, TAFA has gone to be a big organization that now is able to train many children. We started by 70 children. Right now we are able to have 360 children who we are training every Saturday, and after closing the school, we do it every day from the morning hours.
Judith Akoth ni mmoja wa maafisa wa TAFA na majukumu yake ni kuwapa hamasa watoto wa kike, na wengi wao wanaishi katika jamii ya tabaka la chini kijijini Kasarani.
Tangu wakati tulianza kuendelesha hii nafasi katika TAFA Community Center, hakujepatikana mambo ya ujauzito tena, kwa sababu wasichana wamejikubali na angalau tunapata kitu kidogo ya kuwafanya watabasamu, na njia zao pia wamekubali kurekebisha na kuwaongelesha, na tumekuwa wazazi kama mara ya pili katika maisha yao, na pia wao wana feel TAFA is a second home to them, na TAFA imeleta smile ndani ya maisha yao.
Frederick Otieno ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi ambaye amefadhiliwa na kituo hiki kwa sababu ya usogora wake katika kandanda.
After finishing Form 4, like after joining TAFA in 2019 when TAFA started, so I started I started being consistent in TAFA, yeah, volunteering in TAFA and being faithful in TAFA. Also being very disciplined in TAFA. So first I was given the mandate to be the captain of the team, and I was very glad. So after now finishing Form 4, I started volunteering, yeah. So through volunteering and being faithful to TAFA, and also my backstory that maybe I was unable to pay the fees to join the college or university. So I can say that those are some of the things that made me to be chosen and to be sponsored.
Our children, after finishing Form 4, these children needed something to do. They needed to go to university. And I can say we started only 3 children to take them to university, who right now are still continuing with their university. But this year, we're talking about last year, but this year, God is good. Our friends and our donors, they have asked us to get more, like 11 or 10, who they are willing also to take to university. So it's something that is growing. It's growing. So we started from a number of 3, right now we are going to 10.
Kadhalika, David Mugia, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Cooperative, huwafunza tarakilishi watoto hawa pamoja na wakazi wa Kasarani wanaomezea mate stadi hii.
Yeah, so I'm giving back to the society because the first bit and the first from 2019, 2020, 2021, I've been volunteering, teaching for free.
Baadhi ya wazazi walionufaika kwa watoto wao kusoma shule za upili wanasimulia jinsi ufadhili huu umewapunguzia mizigo ya malimbikizo ya karo inayolemea mishahara yao midogo.
Nimefurahia sana na TAFA. TAFA imenitoa mahali penye singeweza kujitoa, na nashukuru TAFA sana. Imenichukulia mtoto, sikuwa natarajia kama mtoto anaweza chukuliwa na TAFA.
TAFA ilianza kuni sponsor the moment tumeingia form 3, ndio TAFA walianza kuni sponsor juu hapo walikuwa wabarikiwa. Sponsorship, tuseme sponsorship kwanza, kitu ya kwanza haikuji rahisi. Unapata mtu mwenye anakusponsor lazima ukuwe umemuonesha bidii na heshima tu yako.
Wakati yenye kijana yangu alijoin, alikuwa anakuja ananiambia, "Mum, niko TAFA, niko TAFA." Namwambia, "TAFA ni nini?" Ananiambia, "Mum, ni ball, niko ball." Sikujua kama itaweza tufikisha penye tumefika saa hii. By the way, kwa maisha yangu hapo nyuma, like 2 years, sikuwa na challenge, sikuwa na job. Kazi yangu kubwa ilikuwa ni kufulia watu nguo nini. Saa sikuwa na matumaini kama mtoto wangu atapata masomo. Nilikuwa najua akimaliza class 8 ataenda maybe kufanya kibarua ama maisha yake pia ipotelee hivyo. Lakini but wakati yenye aliungana na TAFA, TAFA ilimuokoa na ikatuokoa kama mimi binafsi.
Mimi ni mzazi ya watoto wa sita na nimeishi na matatizo makubwa nikiwasomesha. Yaani nimepitia manjia ya matatizo sana. Wakati organization ya TAFA iliingia, mtoto wangu ndio walikuwa watoto wa kwanza kuingia katika hiyo organization ya TAFA. Na kwa bahati mzuri, kuna wakati niliitwa, nilikuja kuitwa na mtoto wangu kwamba ninaitwa katika TAFA. Na wakati nilipoenda huko, niliambiwa kwamba nimechukuliwa mtoto, na mtoto akafanikiwa, akaweza kuingizwa katika shule ya sekondari.
Hapo mwanzo ndoto yake Sammy Kamau ilikuwa kama ya kukisiwa tu, lakini sasa inaakisiwa katika jitihada na maazimio ya watoto wanaochangamkia shughuli za kituo hiki kukwea vidato vya maisha.
Okay, the future of TAFA is really great because we want to see one of our Kasarani youth playing in the national or international football. We want to make sure at least one or two are playing professional football.
Kamau anasifu kuwa Akademia hii ya kandanda imetuzwa kwa kushinda mashindano mbalimbali, akiweka wazi kuwa Tafa Academy imeshinda michuano 47 kati ya 59 iliyocheza tangu kuasisiwa. Niko katika ukumbi wa Tafa Community Center, alafu nyuma yangu ni kibao, na kwenye ubao huu ni maombi, kama inaonekana hapo, my prayer request. Wanaomba watoto ambao wamesajiliwa hapa, wanaweka maombi yao hapa, wanaandika kwenye vijikaratasi, wanabandika hapa. Ukiona haya yote ni maombi, haya yote ni maombi, lakini yakishajibiwa na Mwenyezi Mungu wanaweka hapa, wanang'oa, alafu wanaweka hapa, my prayer answered. Ina maana kweli kuna kazi hapa, maombi yanaendelea hapa. Nikiangalia mmoja hapa anasema, kuna mmoja anamwombea mzazi wake apate hela, alafu ili yeye apate kuzuru sehemu tofauti tofauti, kama kuna tour wa kwenda kwenye ziara. Kuna yule ambaye ameomba, "God, I want you to take care of my family and friends. God, I want you to give my mother some money." Kwa hivyo atakachofanyia basi ameweka kwenye maombi hapa, tunamuombea, au sio? Kishajibiwa mara moja. Naamini kuna nyingine wamesahau kuweka hapa kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwisha jibu. Nikiripotia KUTV, mimi ni Laban Shaban.